Ya ukweli ili maandishi yaandikwe chini. Kumbe ni kumalizwa unamalizwa. Sema sitamalizwa. Wazee mzee sema na nguvu. Wazee sema sitamalizwa.
Sitamalizwa.
Wala sitasema hapo bibi yako ni mbaya. Ndio unasema na nguvu, sema hapa ni adui. Wasema basi anasema sisi ni wabaya, wamama waanze kunichipia hapo. Wakose kunibariki baada ya ibada. Praise the name of God. Unajua wamama ndio wanalinda mchungaji, wamama wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe wamama. Wamama, praise the name of God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Maana imeandikwa kwamba usifaulu hii mwaka. Kuna mtu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri hata majirani wengine ni wazuri. Kuna watu hawafurahishi wakiona watoto wako wanang'ara, wakienda jana, wakienda shule. Akiona msichana anatoka ming'ara akibeba briefcase akienda kazi. Kuna mtu afurahishi. Unafikiri ni watu wote wanafurahia? Kuna watu wafurahi. Akiona mna smile mnakuja jaji na mzee mkono mkishikana mkono. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kile kitu kitanishangaza siku moja nianze kushtuka. Ni wakati nikiona mshokia ameshika kasichana mkono hapa Jacaranda, sitashtuka. Lakini nikiona hivi ameshika mama Batisa mkono wanakuja jaji. Hiyo siku nitakuja nitoe dhabihu niseme hakika kuna Mungu. Hakika kuna Mungu. Kunaye Mungu. Hakika kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu hiyo siku hata kama sitaki dhabihu nitatoa. Hiyo ndio vitu inaweza nishtua. Praise the name of God. Lakini mwisho kile watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Edwin akifanya kitendo kama hiyo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. The Holy Ghost is moving here. The Holy Ghost will move here. But now the problem, kuna mahali iliandikwa kila mtu aende kivyake. Kuna mahali imeandikwa hawa watu wasitembee pamoja. Tunakutana kwa ploti kama majirani. Hata tukiwa church moja hivi, unapata tukienda the grace. Hata ingine wewe salimia Molias pale, mwambie umefanya kazi nzuri kwa mlango. Anapiga mbio. Akifika kwenye mwana anamuuliza tunakula lini nanyi? Wamekuwa na yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikuwa naongea na Irene na Edwin. Ni example na peana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu waweze tembea pamoja, waende soko pamoja. Imeandikwa wasitembee pamoja. Tunaikazwa katika jina la Yesu. Pendo ule wa kwanza. Pendo ule ule. Pendo ule wa kwanza. Pendo. Pendo ile ya kwanza. Unakumbuka ile mitima wakati alikuwa anabaia ule msichana chipo. Pendo ule wa kwanza. Pendo ule wa kwanza. Haleluya. Ule upendo wa kwanza. Maana wanachukua straw moja wanakunywa chipo pale Kisema. Chipo sahani moja leo hii. Pendo ule wa kwanza. Pendo ule ule. Amen. Tuko pamoja kweli? Imeandikwa watu wasitembee pamoja. Shetani anapiga hata ndoa. Hapa wako pamoja. Tuko pamoja kweli? Uko pamoja? Mama tuko pamoja. Pendo ule wa kwanza. Hiyo time tulikuwa tunakunywa, unajua alikuwa anakaa estate kubwa sana. Tutarudi kule kama tuko hapo. Yaani alikuwa anakaa Buruburu. Tunaenda ilikuwa taskisi kabla ya kubwa. Tunakunywa kopi na mimi nakaa kwa kioo kutoka ndani. Mahali wadosi wanakunywa. Maana alikuwa mdosi sasa huwezi kunywa chai huko Jogoo Road kwa kibanda. So lazima ningepanda hiyo class nikunywe glass ya ile cappuccino. Ile juice mzito mzito. Na jilazimisha nasema Mungu anasema mimi unajua ni mtu wa Kayole, lakini hapa niko nika mission. Nika assignment ya kuhakikisha kwamba hii kitu imefanyika. Na sitarudia hii tabia ya kunywa chini juice ya pesa mingi namna hii. Imeandikwa. Hawa watu wasitembee pamoja. Imeandikwa. Watu wasicheke kwa nyumba. Tumekazwa katika jina la Yesu. Tumekazwa katika jina la Yesu. Lazima tuuskazo kile kimeandikwa, watu wasifurahie hata kwa nyumba. Amen. Watu wanaweza sema sitoje hata saa 8 usiku. Job, upendo ule wa kwanza, upendo ule uko kweli? Umerudi kule ama mliachia kule? Andaweze upendo ule wa kwanza. Wesley anaweza nipeleka Meru. Nikesha usiku yote sababu ya upendo ya kwanza. Siku hizi hajawahi nipeleka. Tangu tuende ile time mpaka tunakuja kwa sisi watatu tuko gari tumekomboa watu watatu.
Huko hata wewe nirudisha turudi mahali nijue njia vizuri. Maana ile ilikuwa usiku. Pendo ule wa kwanza. Pendo ule.
Ndio ule ule.
Amen.
Amen.
Imeandikwa ukienda usirudi. Huyu aliombewa hapa akaambiwa wewe ukienda potelee. Iliandikwa namna gani? Praise the name of God. And Daniel akasema nitaomba kile kimeandikwa nitairudisha zero.
Mm.
Kile wamesema nisitapanda juu, nitapanda kwa jina la Yesu. Oh, kianza wale walikuwa hapa tulipambana. Tukasema kama tumepanda ni kupanda tu. Hata kama umeandika nini hapa chini, tutapanda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umesema hatutafaulu, ni nini iliandikwa kwetu? Amen. Amen. Praise the name of God. Jamani, tunakuja na ndugu yetu hapa Geoffrey anaweza kuambia boma ya kwetu watu hawasomi, hawakanyagi ma university, lakini tunatangaza watoto wetu wataingia.
Amen.
Amen. Hakuna mtu hata mmoja aliingia university kwa boma yetu yote. Lakini tulikanzo na saizi wajukuu ndio wameanza kuingia university.
Mm.
Kuna mmoja ameingia Maseno University, akasema Mungu, kumbe umesikia unaweza pitia na uvunje madhabahu. Amen. Upendo wa kwanza. Amen. Kile kilifanyika, kile kiliandikwa kwenu. Amen. Angalia mahali uliachia masomo na unaweza pata imeandikwa watu wanafika hapa wanamalizia hapo. Na hata utapata mtoto wako akifika hiyo level anaanza kukataa masomo. Hata ukimuuliza ukiuma yeye asikii ni level mahali uliachia. Ambia Mungu lazima mtoto wangu apite
Lazima mtoto wangu mahali nilifika.
mahali nilifika. Sema kwa jina la Yesu, mahali sikufika na masomo, watoto wangu watafika.
Wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati watoto wangu wameanza hapa, tulikuwa tunaongea mjadala fulani na watoto kwa nyumba. Nikaongea kisungu ingine yangu haikuangi na miguu. Mtoto akaniambia, "Daddy, that word is not like that. It's supposed to be spelled like this." Nikamwambia, you know, kiliandikwa kule kwetu. Mtu asiongee kizungu mzuri. Aongea kizungu ya Mkisii. Alicheka akalia. Nikamwambia, ninaikazo wewe utaongea mzuri kuliko yako.
Amen.
Yaani kama mtoto anaweza nikosoa nikajua kwamba nimepanda mbegu nzuri inaweza enda mbali. Na wewe ikazo sema I do know how to spell some word.
Mm.
Unasema muujiza. Mahali ukufika Brother Wesley, wacha daktari afike kule.
Mm.
Ah. Unajua Wesley tulisoma pamoja, tulikuwa na daktari pamoja. Na tukamalizia hapa hapa ndio tukaweka break. Sasa tunazunguka zunguka. We need to cancel kile kiliandikwa kwamba watoto wapitangi hapa, wasichana wa kwetu wapitangi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Halo?
Yes.
Unajua kuna mahali imejulikana wasichana wa kwenu ni wabaya. Tulienda mahali na brother wangu kwa kanisa lingine kubwa hapa. Akasema msichana wangu ameoa kule Nyamira, lakini wasichana wa huko sikiagi ni wazuri. Nikamwambia no. Ukituona sisi ni wachungaji, hata wasichana wetu ni wazuri. Akasema nitaenda kuona hapo sasa. Maana nimetengeneza CV ya mtu sijui.
Yeah.
Nikamwambia wachungaji kama wametoka Nyamira, hata ma sisters they are the best. Sema I'm the best.
Yeah. The best.
Kuna watu wako na imani mahali hapo. Iliandikwa kwamba wasichana wa kweli si wazuri. Sio wasichana wa kuoleka, lakini unaikanzo katika jina la Yesu.
Amen.
Unasema iliandikwa, but my sons and my daughters watakubalika mahali popote wanaenda.
Amen.
Oh, praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwetu kule kwetu najua kuna wasichana hatuwangi, maana wakaangi. Wakikuja kidogo namna hii namna mbili mara tatu wamefanya nini? Wameenda. Lakini kwa jina la Yesu kile kimeandikwa tunaikanzo.
Amen.
Sisi hatukuandika, mimi sikuandika. Mimi nimezaliwa juzi around 40 years ago. Ule aliandika ni wale babu zetu walikuwa miaka mia. Walituambia msiende mulete mtu fulani kwa hii boma. So tukikiroho tulikuwa tunafundishwa kwamba msiende,
Okay.
lakini muende sikizi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tulikuwa imeandikwa chini na mababu na ikaandikwa kwa akili zetu. Ndiposa Mungu aliwaambia Waisraeli, akaambia kina Mose, hii sheria muambie watoto wenu na watoto wenu waambie watoto wenu. Is generated to be. Sasa ni nini utaachia watoto wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niulize swali ninapoendelea tuingie katika maombi. Muulize huyo mwenzako. Saa hizi ukiondoka vile umekaa hivi utaachia nini watoto? Vile umekaa hivi muulize. Huyu ni mtoto usimuulize. Hana kitu ya kuacha. Sasa muulizani tena. Utaachia nini mtoto? Mungu akikuita leo, akiniita,
Hakika
akiniita,
nitaitika, hakika
Nitaitika, nitafanya Ya Bwana.
Sijasema unaenda kuitwa, lakini ukiitwa na umesema utaitika, utaachia nani watoto? Mwingine anaweza achia watoto madeni, mwingine